Wahitimu waje hapa mbele. Wale ambao mna tenzi, kitabu cha tenzi za rohoni, kitabu cha tenzi za rohoni, mahali kokote ulipo, fungua 67. 67, tenzi ya 67. Sasa hii nataka wanafunzi wenyewe waimbe. Dada Stella, sogea hapa mbele ushike maiki. Hii hapa wahitimu wataimba wenyewe, maana ndio wanawekwa wakfu. Na sisi wote tulioko kwenye kanisa tuungane nao kuimba hii nyimbo. Na wakati wanaimba hii nyimbo, hii nyimbo itakapomalizika, hata kabla nyimbo haijamalizika, sasa hivi naomba muwe kwenye spiritual mood, muwe katika muunganiko na Mungu kwa mambo ya kiroho. Kuna kitu Mungu anafanya ndani yako sasa hivi, vile unavyofungua moyo wako. Kujiweka wakfu ni mambo ya kiroho. Kujiweka wakfu ni agano unafanya na Mungu binafsi. Ili agano sio ninyi kama wahitimu, ni kila mtu binafsi. Kama unajua Mungu amekuita ukafanye kazi yake, ili tukio linalotendeka sasa hivi linahitaji umakini wako wa kutosha. Hili ni agano unafanya na Mungu. Baada ya hapa tu utashangaa huduma yako itafunguka kwa njia ya pekee sana, itapata kibali cha hali ya juu sana. Mungu atakuonyesha amekuitia nini baada ya hili tukio la leo. Hautakaa tu. Na wakati huu naomba wachungaji wote walioko kwenye kanisa watasimama. Nyimbo hii ikiisha, tutakapowaombea hawa wahitimu kwa kuwaweka wakfu kwa Bwana, wachungaji wote kwa umoja na kwa pamoja, nitawaomba kwa heshima ya kanisa, mtawanyoshea mikono na kuwawekea mikono, maana ni watoto wenu.
Jiweke wakfu kwa Bwana leo ili ujipatie baraka. Jiweke wakfu kwa Bwana leo ili akupatie baraka yake. Jiweke wakfu kwa Bwana leo ukamtumikie ili akujaze Roho wake Mtakatifu, ili akujaze Roho wake Mtakatifu, ili akujaze Roho wake Mtakatifu. Rendelemeshandarabashikarabalabasika. Roho Mtakatifu, wapige muhuri, wapige muhuri, wapige muhuri katika ile agano. May they be yours for the rest of their lives. May they serve you for the rest of their lives. Robo sindere shakala sindere shangala sindere sika. Landara mashakala karandara sindere meleze sakaraba. Lobo sikere shantara malaba sikere balaba. Raba raba sandara malaba shakara balaba sika. Rika shakara balaba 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 balaba. Roho Mtakatifu, wafanye kazi yako, wafungulie milango, wafungulie njia, wape mwongozo kwa kile ulichowaitia Bwana, kwa kile wanachopaswa kufanya. Maana katika ibada na katika maombi na kufunga utaongea na kuambia yawapasayo kufanya. Ulimlazimu Paulo kufunga bila kutaka, akafunga kufanya. Huduma zao zichanue, huduma zao zichanue, huduma zao zichanue, huduma zichanue. Baba zenu na watawatuma rasmi kuwabariki ili mchanue na kustawi katika hii huduma aliyoweka Mungu ndani yenu. Paulo alikuwa baba wa kiroho wa Timotheo. Alimwambia Timotheo, ichochee karama ya Mungu iliyoko ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Naotaka uwafikie. Jiweka wakfu kwa Bwana ili watumishi wa Mungu waweze kukubariki. Baba tunaweka wakfu. We consecrate them, Lord, on your holy throne, on